Buheri wa afya, mwanamichezo wa Afrika Mashariki na Kati, karibu sana dimbani kuweza kuzungumza na Maraika wa Simba yale ya kimichezo zaidi. Bana Maraika, uko vizuri?
Yes, niko vizuri, niko vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu ananipigania na niko vizuri kalikiti kabisa.
Bana, hatimaye jana Mzizima Dabi, Azam akiwa dimba la nyumbani akimkaribisha mnyama mkali kutoka mituni Simba Sports katika dimba lake la nyumbani Azam Complex, hakuweza kufua dafu. Hatimaye pointi tatu zimerudi pale pale na kiporo kimoja.
Ni kweli kwamba jana Simba matarajio yetu ya kuweza kuibuka na ushindi wa pointi tatu, kwa sababu kwanza tulikuwa na kisasi kikubwa sana, maana tuna mechi mbili ambazo tumecheza za awali. Azam FC ameweza kutufunga zote mechi mbili, na jana ilikuwa mechi ya kisasi, na mimi nilitamani na nilitambua kabisa kwamba kama mdau mkubwa wa mchezo, lakini pia ni performance ya timu yangu, nilijua kwamba jana tutaibuka kuwa washindi, lakini mwisho wa siku tumeshindwa kuweza kuwafunga Azam FC. Maana yake nini? Msimu huu kwamba tunathibitisha kwamba Azam FC kwa kwetu msimu huu ni sisi Simba ni underdog kwa Azam FC, kwa sababu mechi tatu tumeshindwa kupata pointi hata tatu. Yeye kapata pointi 7, sisi tumepata pointi moja tu.
Pengine tuseme unathibitisha kwamba Simba ni vibonde wa Azam.
Na ndio maana nimesema kwamba ninathibitisha kwa msimu huu Simba tumekuwa underdog, maana yake msimu huu Simba tumekuwa ni kibonde kwa Azam FC.
Simba amekuwa
Azam FC, Simba msimu huu tumekuwa kibonde kwa Azam FC. Yaani toka ameingia Libenge pale Azam FC, sawa, Simba hatujachukua hata alama tatu, tumechukua jana alama moja.
Pengine tuseme Ibenge ndo mchawi wenu.
Sio tuseme kwa sababu kwamba kabla ya Libenge, sawa, Simba tulikuwa kwamba kwa Azam tulikuwa tunawashenyeta mechi nyingi sana, sawa, as long as tulikuwa tuna sometimes tunamfunga, sometimes anatoa sare yeye, lakini sisi tulikuwa tunashinda michezo mingi. Lakini Libenge ameingia katika klabu ya Azam FC, ameweza kutuziwia na kuweza kutufanya vibaya. Leo hii Simba tunazungumza tu katika ile kawaida, lakini hakuna kitu kibaya kama Azam FC, ile timu ambayo tulikuwa tunaidharau. Leo hii mnyama Simba Sports Club tunashindwa kuchukua alama tatu mechi zote tatu. Hii ni hatari sana katika maisha ya mpira na hasa katika klabu yetu ya Simba Sports Club.
Wakati ambao umepita tunaona kwamba klabu ya Simba mlikuwa mnahusishwa na kuwa na jasusi ambaye alikuwa anafanya msipate matokeo mazuri. Je, kutokana na kinachoendelea hivi sasa, jasusi bado yupo ama jasusi alikuwa Florent Ibenge?
Neno jasusi ni jasusi, maana yake ni mtu ambaye anaweza kutoa siri za kambi. Sasa siri za kambi ni kweli Simba zilikuwa zinatoka, na ndio maana kwamba baada ya kumshtukia au kuwashtukia wale ambao watoa siri kwenye klabu ya Simba walikuwa wengi. Wale wengineo walikuwa wanatumika katika kama wachezaji, sawa. Kwa hiyo kuna mchezaji na pia alikuwa anatoa siri, lakini yule mchezaji sisi yani viongozi wenyewe wa Simba ndio wamefanya uzembe. Yani mchezaji ambaye alishawahi kusema kwamba Engineer Hersi ni sawa na baba yake mzazi, alafu mchezaji huyo huyo viongozi wa Simba tukaenda tena kumsajili hayo kwenye klabu ya Simba, unategemea nini? Lakini bado mambo ni mengi sana. Tumeona kwamba toka kuna mtu fulani ambaye mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti ambaye ni Mangungu, toka kidogo baadhi ya kamati kukaa chini wakasema, Mangungu sasa hebu kuwa busy mambo yako kwanza, tuachie hii Simba tuweze kuiweka sawa. Mpaka dakika hii kila kinachofanyika kwenye mambo ya Simba hakuna kinachotoka nje. Kwa hiyo maana yake yale mapapalazi, wale watu ambao wanaenda kwa ajili ya kuiangamiza na kuihujumu Simba tayari kwamba tumeshaweka pembeni, na ndio maana Simba sasa hivi inasonga na inasonga. Kupata matokeo, kuto kupata matokeo kwa Azam FC, hiyo haimaanishi kwamba eti sisi kuna msaliti. Hapana. Sasa hivi Simba tumeshakaa vizuri. Kinachotusumbua kitu kimoja tu, Simba tumeshindwa kuwa na striker mwenye uwezo, mwenye skills, mwenye jicho sawa la kuona kwa wakati na kufunga kwa wakati na kufanya maamuzi ya kuwafanya mashabiki tuwe na furaha na amani. Huyo hapo ndo sehemu ambapo Simba tumekosa mpaka dakika hii.
Hatuna striker. Yaani hatuna striker.
Unamzungumzia Suleiman Mwalimu?
Ya Selemani Mwalimu kiuhalisia, niseme tu kweli, Selemani Mwalimu kwa mtu yeyote mwanamichezo, mtu ambaye anajua mpira, ubora wa Selemani Mwalimu hapaswi kuwa striker hata namba 2 wa klabu ya Simba Sports Club.
Malaika.
No, narudia kusema mwandishi nielewe, ubora aliyokuwa nao Selemani Mwalimu hapaswi kuwa hata namba 2 ya striker.
Ndio.
Kama kuna makipa wanakuwa watatu, kuna kipa nambari 1, kuna kipa nambari 2, kuna kipa nambari 3. Selemani Mwalimu anapaswa kuwa striker namba 3 katika klabu ya Simba.
Bana, tukitoka pale Chamazi moja kwa moja tunaenda Amri Abeid pale jijini Arusha, ambapo mechi inafuata ni mechi ambayo ni ya kiporo kwa upande wa Simba, maana kucheza dhidi ya TRA. TRA ambayo imetembeza kipigo takatifu kwa Singida Black Stars goli 2-0, mchezo wa kiporo. Vile vile baada ya hapo mtakuwa na mchezo mwingine mkiwa nje, mechi mbili mkicheza Arusha, mechi nyingine mkienda kucheza Dodoma. Je, ukiona Simba kwenye kiporo inashinda vile vile mechi tatu kwenye hizo mechi tatu unatarajia alama 9 kutoka kwa hao wapinzani wako?
Kwanza mwandishi wa habari lazima ufahamu, na mimi mwanzo nilishaeleza Watanzania wote na Simba wote, Simba ya sasa hivi haifungwi. Yaani unaona matokeo ya jana, yale matokeo ya jana ndio Simba kafungwa. Yaani Simba akitoa sare ndio Simba kafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake kwamba usitarajie Simba anaweza kafungwa na timu ya aina, hakuna. TRA amekuja hapa, tumemshenyeta vizuri tena vizuri kabisa. Uwezo wa Simba ni mkubwa sana, na ndio kusema uwezo wa Simba, performance ya Simba ni kubwa sana. Simba tunaangushwa na yule ambaye mtu ambaye mmaliziaji. Sasa katika mmaliziaji tuna Selemani Mwalimu peke yake. Tulikuwa na Ruemba alipata majeraha, lakini jana nimemuona akitwot, maana yake kwamba amerudi katika mfumo, na tumaini kwamba mechi inayofuata ya TRA kwamba Simba tunaenda kumuona Ruemba na pia anaingia katika mchezo na anaenda kusababisha kwamba anaenda kuwapa mateso. Unajua Ruemba alicheza mechi ya tarehe 1, yeye ndo alianza, sawa. Unaona kabisa Ruemba kwamba alivyo, yani kwamba alivyowatesa kikosi, yani mguu mmoja wa Ruemba ni sawa na kikosi kizima cha Yanga Africa.
Naye ndo akamtoa Job. Unasemaje Malaika?
Narudia kusema mguu mmoja wa Ruemba ni sawa na kikosi kizima cha Yanga Africa, na ndio maana Ruemba katika mechi yake aliweza kuwasambaratisha Yanga, walikuwa haonekani kabisa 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 kabisa.
Bana Malaika, kwa kumalizia, Young Africans mpinzani wako ama yupo kileleni pale, unakimbizana naye kwa gepe la alama 3, ukimalizia na kiporo na TRA. Yupo pale jijini Mwanza kuweza kuikabili Pamba Jiji wana TP Lindanda. Bana, una lipi la kusema kwa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Pamba?
Unajua ni umenikumbusha. Unajua tunaposema tunazungumzia Pamba Jiji. Pamba Jiji ni miongoni mwa timu ambazo msimu huu wameonyesha kwamba wao nao pia wana kitu wanakihitaji. Yaani usajili wao, lakini pia performance zao, ubora wa performance na mwendelezo wa ubora wa performance zao. So si kwa sababu labda Simba tulisale naye, sina maana hiyo. Nazungumzia kimpira kwa sababu Pamba Jiji tunamzungumzia leo hii, yuko juu sawa ya Singida Black Stars ambaye anaonekana Singida ana wachezaji ambao ni uwezo mkubwa sana. Lakini leo hii Pamba Jiji namuona yupo katika nafasi, yuko nafasi ya 5 kama sikosei, nafasi ya 5, nafasi ya 4. Maki JKT yuko nafasi ya 4, yuko nafasi ya 5. Kwa hiyo najaribu kumwangalia Pamba Jiji uwezo wake na performance yake. Pamba Jiji hana uwezo mkubwa sana. Sasa ubora wa Yanga kadri ya siku bora unazidi kushuka na Yanga Africa, na kwa sababu ya aina ya wachezaji wake na usajili ambao alifanya. Ila sasa shida iliyopo katika mipira yetu ya Tanzania, tuna masuala ya Simba na Yanga. Pamba Jiji amecheza na Simba, unakuta anacheza mpaka mkuu wa mkoa anawawekea dau. Lakini mpaka dakika hii sawa, tumebakiza siku mbili tu. Sawa, tumebakiza siku mbili tu. Sijasikia kwamba eti mkuu wa mkoa wa Mwanza Amewawekea labda milioni 20, sawa, wachezaji wao kwamba wakishinda milioni 20, mpaka dakika sijasikia.
Pengine tuseme MKUU wa MKOA anawahujumu Simba.
Sio kuhujumu, na maana nimesema kwamba tatizo kubwa nchi hii watu tuna matatizo. Sawa, watu tunaenda katika yani kwamba Usimba na Uyanga, yani kuna timu ambazo viongozi wao wa juu wanaipenda Yanga. Kama MKUU wa MKOA wa Mwanza yule ni pure, yani ni pure, ni mwanachama wa Yanga Africa, mimi namfahamu vizuri sana. Kwa hiyo sasa, na ndio maana Yanga inapoenda kucheza na Pamba Jiji, mimi nikuhakikishia kabisa, labda itokee tu wale wachezaji sawa, watokee tu kufanya maamuzi ya kupingana au kukinzana
na maagizo,
ila kama hawataweza kupingana, watafuata maagizo, Yanga anashinda mechi asubuhi na mapema kabisa.
Bwana, shukrani.
Asante sana.